Habari, naitwa Kala, ni daktari wa Tanzania lakini pia ni mwanafunzi hapa nchini Marekani. Nasoma nafanya kazi hapa nchini Marekani, na huu ni mwendelezo wa posti zangu ambazo nimekuwa nikiziposti kuhusu fursa mbalimbali za kusoma nchini Marekani na jinsi ya kupata vyuo, scholarship na vitu vingine mbalimbali ambavyo nitakuja kuviposti huko baadaye. Sasa leo tunaenda kuzungumzia kuhusu jinsi gani unaweza kuforce kupata ufadhili au scholarship. Ukiangalia video zangu zilizopita nilizungumzia jinsi ya kupata scholarship kwa njia za kihalali au njia za kawaida ambazo watu wengine wanatumia kupata scholarship. Lakini pamoja na njia za kawaida kuna njia ambazo watu wana force kupata scholarship. Wenzetu wa Kenya na Waganda ni wataalamu sana wa hizo kazi, na mimi kwenye safari yangu ya kutafuta fursa za kuja huku nimekutana na Wanigeria, nimekaa nao wakati nafanya internship, nilikuwa naishi na Wanigeria, nimeishi na Wagana, Kenya. Kwa hiyo wale jamaa ni ma experts kwenye hizi issue za kuforce vitu ambavyo kwa hali ya kawaida sisi wabongo wabongo, sio wote lakini wengi, huwa haiweza hatuvifikirii au tunaona kama vile ni vigumu, na sikuwahi kukutana na Mtanzania ambaye alikuwa ananipa mawazo kama haya, kwa to be honest. Kwa hiyo ndio maana nasema wenzetu wanavyofanya ndio maana wengi wako wengi huku kuliko sisi, kwa sababu kuna njia ambazo wanazitumia ambazo sisi ni kama hatuziwezi au hatuzielewi, na leo nitaenda kuwafafanulia baadhi ya njia. Sasa kuna njia mbili za kuforce ufadhili au scholarship. Njia ya kwanza inaitwa cold email na njia ya pili ni inaitwa sijui nisemeje kwa Kiswahili, ni njia ya kutokea chuoni ambapo umekuwa admitted hata kabla ya hiyo scholarship yenyewe. Sasa wenzetu wanafanyeje? Nitaanza na njia ya kwanza ya cold email. Cold email ni kwamba umeomba chuo, umepata admission, labda masters ya mechanical engineering chuo fulani, au bachelor ya civil engineering chuo fulani, unaona, au masters ya administration au masters ya law, kozi yoyote uliyopata ile. Sasa ukishapata, ukiingia kwenye ile website ya chuo chako kuna department mbalimbali. Sasa ukisearch kwenye idara yako, sasa labda idara yako labda ni mechanical engineering, utakuta pale kuna maprofesa wa mechanical engineering, majina yao yako pale. Kwa vyuo vya Marekani sio siri kama vyuo vyetu. Ukiingia kwenye website yao kuna jina la profesa, email yake mpaka namba zake za simu na research ambazo ameshazifanya, unaona. Kwa hiyo unaingia pale unaangalia research alizozifanya, vitu gani anavipendelea, yani unamsoma, yani sio profesa mmoja, wanasoma profesa mbalimbali kulingana na field zao na interest zao. Ukishawasoma vizuri, sasa ndio unaanza kuwatumia email mmoja mmoja, ndio zinaitwa cold email. Sasa ukiwa unatuma email inabidi usiwe mtu wa kuforward emails, unaandika email moja afu una forward maprofesa wote. Hapana, unatakiwa uwe unique. Kila profesa unamwandikia email yake kulingana na interest zake na vitu gani ambavyo umegundua anavipenda kwenye field yake. Unaona, sasa maprofesa ni watu ambao wako busy sana. Huwezi ukamtumia email ya kwanza ukamwattach sijui CV yako, ukaattach sijui nini, yani vitu kibao. No, yani email ya kwanza unamtumia lazima iwe brief, haina mambo mengi. Unaona. Kwa hiyo nitaenda kuzungumzia vipengele ambavyo ni vya muhimu wakati wa kuandika hiyo cold email. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ni subject line, kwamba ile subject line ya email labda unasema kwamba inquiring regarding diabetes mellitus research opportunity. Unaona, hiyo ni heading yako, au inquiring about motor vehicle au engine gani, kwa sababu mimi sio mtu wa engineering, I'm not good ku construct zile subject lines za watu wa engineering, lakini something like that kwamba labda kuna Kuna research ya kitu fulani cha engineering, unaweka subject line pale. Then unamsalimia kwa jina lake na kwa cheo chake, au labda dear Professor Kim, dear Professor Smith, dear Professor fulani kwenye ile baada sasa ndio unaanza kuandika email. Baada hapo sasa unajitambulisha kwamba bwana, mimi ni fulani, mimi naitwa Hassan. Kwa sasa hivi nasoma chuo fulani au nafanya kazi fulani, yani sehemu ambayo uko muda huo, unaona. Labda mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam au mimi ni daktari Muhimbili au Aga Khan, unaona. Lengo la email hii ni kutumia kuomba research opportunity, unaona. Lakini sasa wakati unaomba hicho kitu, jitahidi kumkumbusha kwamba hicho unachokiomba kina relate vipi na yeye. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba labda nimeona your latest publication ya sasa hivi ambayo umeifanya ya kuhusu kisukari na nimeona inafanana na vitu ambavyo navifanya mimi sasa hivi huku Tanzania, unaona. Kwa unajaribu kuvilinganisha, unaona. Lakini pia unaweza kuzungumzia kwamba kabla ya hii kitu ambayo naifanya sasa hivi nishai kufanya vitu fulani hivi hivi na hivi, labda ushai kufanya research ya magonjwa ya pressure au ushai kufanya research ya vitu mbalimbali vya nyuma au ambavyo vina relate na ile field. Labda wewe ni mwanasheria, ushai kufanya research ya sheria fulani fulani, au wewe ni mkulima, I mean umesoma mambo ya kilimo, umeshaifanya research za magonjwa labda ya fulani fulani ya mimea, unaona. Unaona. Kwa hiyo sasa ukiwa unaomba opportunity kwa sababu unaomba kufanya naye kazi, kwa hiyo unaomba kujoin kwenye ile research team yake. Kwa hiyo yeye anafahamu kabisa kwamba ukiingia kwenye research team yake na wewe utakuwa unalipwa kiasi fulani, na hicho unacholipwa, yani kwa jinsi huku Marekani ya mambo yalivyo, hicho unachokiomba ni graduate assistantship, lakini unakiomba kwa indirect way. Kwa hiyo unaomba kujoin team yake ya research, lakini unajua ukiingia kwenye team yake ya research maanake tayari hiyo ni scholarship tayari. Unaona? Kwa hiyo ukishamwambia hivyo, baadaye una close remark, unasema nashukuru kwa kuona email yangu, unaona. I hope utaifanyia kazi. Lakini pia mwisho kabisa una sign kwenye email signature sio lazima sana, lakini unaweza pale mwishoni ukaandika contact yako, maybe namba yako ya simu au nini, ili kama akiwa interested kucheki. Sasa mara nyingi maprofesa wanapokea email nyingi, unaona. Kwa hiyo anaweza akaiona akarespond au anaweza akaiona asirespond. Kwa hiyo unaweza ukakaa maybe 2 weeks or one month ukamtumia reminder email pale pale kwenye email ukatuma nyingine, lakini a short pale kwenye subject line ukaandika reminder email kwamba profesa, nikutumia email kuhusu vitu fulani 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 na kukumbusha tu kuhusu email yangu. Kwa hiyo kama amekataa atakujibu kwamba niliona email yako lakini sikuwa na muda wa kujibu, lakini kwa sasa hivi sina fund au sihitaji mtu wa kwenye research kwenye department yangu kwa ajili ya kufanya naye kazi. Unaona? Kwa hiyo sasa kuna mawili, kuna mshikaji wangu mmoja hivi aliye kumtumia profesa email. Profesa alipoona ile email akashare na wenzake. Wenzake waka reach out wakasema, akatokea mmoja akasema mimi na uhitaji wa research assistant. Kwa hiyo jamaa akawa amepata kutumia hiyo njia. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio in short, hiyo ndio njia ya kuandika cold email. Unaona? Kwa hiyo baadaye profesa anaanza kurudia akamwambia nitumie CV yako, nitumie. Sasa huo ndio muda wa kutuma CV na kuomba vitu vyote ambavyo anavihitaji. Unaona? Lakini usitume vitu ambavyo hajavihitaji. So usianze kumtumia sijui NIDA, sijui nini, hapana. Akikwambia nitumie CV yako, mtumie CV yako. Andika CV yako vizuri.
Na ukiwa unaandika, kwa mfano sasa hivi una lengo la kuja huku US, jitahidi CV yako, ukiingia kwenye mitandao kuna format za CV za Marekani. Hakikisha CV yako inafanana na CV za huku. Hiyo ni njia ya kwanza. Cold email. Watu wengi wameipata hiyo njia na wamefanikiwa kwa njia hiyo. Ila sio wote, lakini it's possible ukiamua kuforce. Kwa sababu ni njia ya kuforce. Njia ya pili ndio hiyo njia ya kuja moja kwa moja. Yaani kwamba ume kuandika cold email kibao na nini lakini imeshindikana, lakini mkononi una visa yako. Unaona? Sasa si recommend sana kwa sababu it's risky na yani kama wewe sio mtu wa kujitoa muhanga, unaweza ukafika huko baadaye ukajuta kwa nini ulifanya hayo maamuzi. Lakini kuna ambao wanakuja chuoni moja kwa moja, wakifika hapa wanaanza kutafuta scholarship mlangoni kwa mlangoni, yani door to door. Unaenda kila idara, unapeleka CV yako, unapeleka barua ya maombi kutafuta scholarship au graduate assistantship. Kuna ambao wanafanikiwa, kuna ambao hawafanikiwi. Unaona? Usipofanikiwa ndio hapo sasa itabidi ujue unaishije. Kwa watu ambao nyumbani kuna uwezo, anaweza akasurvive, akalipa ada msimu huo na nini, maisha yakaendelea. Semester ikiisha, semester ikianza mpya, akajaribu kutafuta tena scholarship nyingine. Kwa hiyo hii njia ya kuja kutafuta scholarship huku ni njia ambayo mimi kwa uzoefu wangu naona ni njia ambayo inahitaji mtu ambaye umejichanga, yani at least una kiasi fulani cha pesa cha kuanzia cha kutosha. Yani kwenye makadirio ya ada uliopewa una kiasi cha fedha cha kuanzia maisha. Unaona? Sio ukija mikono mitupu kabisa, unakuja huna hata 100, huna hela ya kulipa kodi, huna hela ya kufanya chochote. It's too risky. Yani maisha yanaanza kukupiga mpaka kutamani ukajuta kwa nini ulikuja huku. Kwa hiyo it's not the best way. Though kuna hao wenzetu ambao kwa sababu wao wako wengi, wana communities huku, wana njia zao za kushikana mikono. Mtu anaweza akaja huku mikono mitupu, lakini kwa sababu wao tayari wana community nyingi huku, wakamsaidia, yani wakajua jinsi ya kufanya kumsaidia kipindi hichi bado ana fight aweze kufika sehemu. Lakini sasa sisi wa Tanzania tuna uchache sana. Unaweza kwenda sehemu wa Tanzania hamna. Kwa mimi sasa hivi namfahamu Tanzania mmoja pale chuoni so far. Unaona? Kwa hiyo ni wachache. Kwa hiyo bado yani hatujafika level hiyo, unaona. Labda huko mbeleni inaweza kafika hiyo hatua tukawa tunachukua hayo maamuzi, lakini kwa sasa hivi ni bora ukawa na hela yako kiasi ambayo umejiandaa, ukapiga hesabu kwamba hizi zitanitosha nikifika huko angalau kuanza na kusogea sogea. Yeah, that's it for today. Leo nilikuwa na kuambia njia za kuforce. Kwa hiyo kama umeshapambana, ushapata admission letter, umesha fanya kila kitu, ushaomba scholarship, umeshaomba hizo GA kimya, hiyo ndio njia nyingine ambayo sasa hivi unaweza hizi dakika sasa, huu mwezi wa 4 kuelekea wa 5, watu wengi washapata barua zao za admission za kuja kusoma. Kwa hiyo vyuo vinafunguliwa mwezi wa 8 wa 9. Kwa hiyo kama sasa hivi, kwa sababu sasa hivi watu kipindi hichi bado nani fursa zipo za graduate assistantship, unaweza ukaomba kazi ukapata, lakini as you keep applying for hizo GA, jitahidi pia utume na cold email, uweze ukajua utapata ipi kabla ya ipi. Okay, nashukuru. Leo niko home home, sijaenda ofisini, nikaamua nitengenezee hapa hapa. Nilikuwa napiga piga shule hapa, nikachoka, nikaamua hebu niwatengenezee video wajukuu wa Nyerere angalau wapate chochote, siku yao isipite hivi hivi. Asanteni.